Andre Bia Dunia ni kiongozi wa shirika jipya la kiraia akiwa katika mji wa Uvira, kusini mwa mkoa wa Kivu ya Kusini, pembeni ya ziwa Tanganyika, vilevile mpakani mwa taifa la Burundi, kilomita chache na mji wa Bujumbura. Asema hawajaelewa kwa nini serikali imewaacha waasi wa M23 kutawala sehemu moja ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayopatikana wilayani Ruchuru, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo kwa zaidi ya miezi mitatu hadi sasa, jeshi likikaa kimya na wakazi wa eneo hilo wakiwa bado wakimbizi ndani kama vile nje ya taifa lao na kupitia hali ngumu ya kimaisha.
Bunagana haiwezi kubaki kwenye mikono ya wanyang'anyi ambao ni M23 na wao ni jeshi la Rwanda, tunawajua vile. La pili, tunakataa Antonio Guterres kuita M23 kama ni jeshi la kisasa. Tuna jeshi ambalo ni moja tu, ni FARDC ambalo linaweza kupiga M23 pale. Na la tatu, tunakataa mazungumzo yote kati ya serikali yetu na Rwanda na Uganda. Wale wale ndio wavamizi, hatuwezi kuendelea kuzungumza na watu ambao wanamwanga damu wa Wakongomani.
Mashirika hayo iliandaa mgomo mwanzoni mwa wiki katika mji wa Uvira na hata wanafunzi kugoma shule na shughuli za kibiashara kufungwa kama alama ya kuungana na wakazi wa Kivu Kaskazini wanaoandamwa na uasi wa M23 chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa, yaani MONUSCO, wanaoathirika wakiwa ni wanawake na watoto.
Serikali inalala sana, habajue kama sie peuple congolais na sisi tuko na mot à dire. Kila leo, kila kesho unakucha unasikia fasi fulani ilinyanganyika, fasi fulani kulikufa watu, fasi fulani hivi na hivi. Niliunga mkono juu naona kama tuko batoto mayatima, tuko batoto mayatima, serikali natuachilia, hatuna wazazi. Mzazi wetu serikali analala sana usingizi. Amuke atumane FARDC, tuko na jeshi yenye nayo kupigana, tuko na jeshi yenye wanagandamiza kwa kuipatia kama ni saa 50,000 200,000, kisha soda mwenye anaingia, soda anatoka mu pays étranger anapokea $1000 15 1500. Ile franga ni franga inaweza fanya kazi ku jeshi ya Kongo, anaenda kukomboa mwingine ya Bunagana yenye ilishakuwa mikono ya Banyarwanda, banatudharau mpaka na franga ya Rwanda na Uganda ndio inakuwa mkutumika mwinchi yetu.
Kuhusiana na mgomo huo wa mashirika ya kiraia, Sauti ya Amerika ilizungumza naye Pasiase Miruho, mtafiti wa siasa za maziwa makuu, akiwa katika mji wa Uvira, Kivu Kusini.
Kwa sababu nchi imevamiwa, na wakati nchi inavamiwa, kila mkongomani ana haki ya kupiganisha yule ambaye anatafuta kuvamia nchi wakati serikali inashindwa, na kila mkongomani ana haja ya kudai anachotaka kudai.
M23 kwa sasa inadhibiti sehemu muhimu wilayani Ruchuru pasipo kukabiliana na nguvu zaidi na kusababisha wakazi wengi kuhama nyumba zao na kuishi uhamishoni na wengine kuwa wakimbizi katika mataifa jirani. M23 ikiomba serikali ya Kongo kutekeleza makubaliano yao na kufanya mazungumzo mapya kwa ajili ya amani na usalama mashariki mwa Kongo, swala linalopingwa na wananchi wakisema mikataba kati ya M23 na serikali ya Kongo haijulikane inalenga nini ili Kongo ipitie machafuko ya kila siku. Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.